Kwa majina naitwa Cuthbert Midala, ni katibu tawala wa wilaya Sengerema. Leo tulikuwa na shughuli ya kukabidhi mabati 180 kwa vijiji viwili, kwa maana ya kijiji cha Isaka na kijiji cha Isegenge ambavyo vyote viko katika halmashauri ya Buchosa na jimbo la Buchosa. Mabati haya yametolewa na wakala wa misitu kwa niaba ya Buhindi, hifadhi ya Buhindi ambayo nayo inapatikana katika halmashauri hii. Hii ni moja ya faida au manufaa ambayo TFS imekuwa nayo kurudisha kwa jamii, maana wana shughuli nyingi wanazofanya hapa, lakini mwisho wa siku kila wanachokipata kama mapato yao wameona ni vyema pia kurudisha kwa jamii kwa namna hiyo. Serikali inaendelea na jitihada za kuboresha elimu katika ngazi mbalimbali, kwa hiyo nao wameona pia kuwa sehemu ya jitihada hizo kwa kutoa mabati 80 ili aweze kusaidia katika ujenzi wa shule zetu mbili za msingi katika vijiji hivyo viwili, kwa maana ya Isaka na Isegenge. Kwa hiyo hii ni jambo jema na ni jambo zuri kwa taasisi kama hii ambayo ni ya serikali na yenyewe kuwa sehemu ya mafanikio na manufaa kwa wananchi wa Buchosa. Wananchi wamewasika na hizi shule zinaanza kujengwa ambazo zingine wananchi pia wanatoa jitihada zao kwa maana ya kusomba mawe, ngazi za msingi, ngazi ya boma. Kwa hiyo na TFS pia nao wanaenda kumalizia kwa maana ya uwezekaji. Kwa hiyo tutakuwa tumeshapata kitu cha kuanzia kwa ajili ya uwezekaji. Rai yangu kwa wananchi ni kuendelea tu kujitolea kuhakikisha lengo hili linakamilika. Tuna mabati tayari tumeshayapata. Kwa hiyo ni vyema ile nguvu ya wananchi ambayo wanatakiwa nayo kuitoa ikakamilika ili adhima ya shule hizi mbili kwa vijiji hivyo ziweze kupatikana. Kwa wakala wa misitu, mimi nipende tu kuwapa moyo, kwanza niwapongeze kwa sababu ni kweli ukifika Buhindi unaweza ukaona kuna kazi inafanyika. Msitu umelindwa, msitu umehifadhiwa, na tunaona faida ya kuhifadhi na kulinda msitu ambao leo hii kuna madawati yanatengenezwa kutoka kwenye msitu huu, lakini kwenye mapato mengine ambayo yanatokana na msitu huu pia tumeweza kupata mabati. Kwa hiyo rai kwa wananchi ni kuendelea kushirikiana na hifadhi ya msitu kuweza kulinda msitu huu. Msitu huu faida yake sio kwa ajili ya serikali peke yake kama ambavyo mnaona leo, na jamii pia inaenda kunufaika. Hizi shule zikijengwa maana yake ni faida kwa jamii kwa ujumla. Kwa hiyo nao wana wajibu kama ambavyo elimu inazidi kutolewa, tunapofanya mikutano ya hadhara, waweze kushirikiana na TFS kuhakikisha wanalinda msitu huu, wasichome moto, wasiharibu, wasivamie, wasifanye chochote kile ambacho kinaweza kikaathiri msitu huu. Na faida ya msitu wote tunafahamu, huu msitu ndani yake humu kuna vyanzo vya maji. Ndani ya msitu huu pia tunapata mvua ambayo utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo manufaa ni makubwa ambayo tunapata kutokana na msitu huu. Kwa hiyo kwa pamoja tuungane kuhakikisha tuna utunza msitu wetu kwa manufaa ya kwetu.
Jina langu ninaitwa Mhifadhi Mwandamizi Musa Tinda na mhifadhi mkuu wa shamba la miti Buhindi, wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS. Leo tumekuwa na hafla ya kukabidhi vifaa vya ujenzi mabati katika kijiji cha Isaka na kijiji cha Isegenge kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa ya wanafunzi. Hafla hii, zoezi hili la kukabidhi vifaa tunalifanya ili kuweza kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika uboreshaji wa sekta ya elimu. Na vile vile tunakabidhi vifaa hivi vya ujenzi mabati kwa jamii ambayo inaishi kuzunguka msitu. Lengo kubwa pia ikiwa ni wananchi watambue umuhimu wa kuwepo kwa msitu huu wa shamba la miti Buhindi wa wakala wa huduma za misitu Tanzania. Wakitambua kwamba wananufaika na huu msitu, kama tunavyokabidhi hivi vifaa vya ujenzi, watashiriki kwa dhati katika zoezi la ulinzi na kusimamia hii misitu ambayo tunaendelea kuilinda. Kwa hiyo ndio lengo kubwa la hafla hii ya leo. Ni changamoto ya kuingiza mifugo ndani ya hifadhi na pia masuala ya moto. Hizi ndio changamoto zingine kubwa ambazo zinatukabili. Vile vile kuna wananchi ambao bado wana kutokana na uhaba wa ardhi katika halmashauri ya Buchosa, kwa hiyo wanajaribu kujipenyeza kwa ajili ya kuingia kufanya shughuli za kilimo.
Kwa hiyo kukabiliana na hizo changamoto, kuna elimu ambayo tunatoa, tunashirikiana na wadau mbalimbali, tunashirikiana na wananchi wenyewe, tunashirikiana na wadau wazee wa kimila, tunashirikiana na taasisi mbalimbali kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, tunashirikiana na viongozi wa vijiji, kata, kamati za ulinzi na usalama kwa ajili ya kukabiliana na hizi changamoto ili tu tuweze kuzidhibiti na msitu wetu uweze kusonga mbele.
Rai yako sasa ni ipi kwa wananchi ambao wamekuwa wakiingiza mifugo na kupenyeza katika kutaka kufanya ujenzi kwenye eneo hili la msitu?
Ya wito wangu kwa wananchi, washiriki, tushirikiane katika ulinzi wa hii rasilimali ya misitu. Kama walivyoona kwamba hii rasilimali ya misitu inawanufaisha na wao pia. Kwa hiyo tuendelee kuilinda ili waendelee kuvuna manufaa yanayotokana na hii hifadhi ya msitu. Kama ambavyo tumefanya leo, tumekabidhi bati hizo, bati 90 kwa kijiji cha Isaka, bati 90 kwa kijiji cha Isegenge. Kwa hiyo hii yote ni manufaa ambayo yanatokana na shamba la miti Buhindi.
Kwa majina anaitwa Caroline Malila, afisa mipango Buchosa. Ninawaomba tukaendelee kutunza hifadhi. Hifadhi ni ya kwetu kama nilivyosema tangu mwanzo, lakini pia niwaombe sana wananchi wa Isaka, mara nyingi ni wagumu kuchangia maendeleo. Ninawaomba mkachangie maendeleo.
Kwa majina naitwa Jamhuri Juma Sahani Nyabagaya, ni mwenyeji wa kijiji cha Isegenge, mwananchi. Napenda kutoa shukrani kwa niaba ya wananchi wa Isegenge kwa ajili ya zoezi hili zima ambalo limeendeshwa mahali hapa Isaka, kupitia idara ya msitu, ambao wameona kwamba majirani zetu hawa wanatufaa, maana jirani ni ndugu yako wa karibu ambaye inatakiwa kuonyesha ushirikiano, na sisi tunatoa shukrani zetu kwa kushukuru. Tutaonyesha juhudi zetu, ushirikiano mzuri, maana ni watu ambao tunaozunguka nao katika mazingira haya.
Kwa kweli Wizara ya Misitu mmetufanyia jambo la heshima kuu. Ninashukuru sana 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 kwa sababu tulipowaita mmeitika kupitia viongozi wetu. Wananchi hawa hawawezi wakawashukuru mmoja mmoja, isipokuwa nimesimama kwa ajili ya shukurani. Niombe tu kwamba endeleeni kutuitika pindi tunapowaita.